Na sisi tunatosheka na hapo hapo. Kwa ni mukhtasar, na sisi tunafanyaje? Tunatosheka na hapo, pamoja kuna mambo mengi yanayofungamana na kadhia ya mutakallim. Jambo la pili anaoingia nalo hapa, au jambo la pili baada ya kumaliza fasaha anaingia jambo la pili. Jambo la pili anakuja kuzungumza kuhusiana na al-kalam, kwamba maneno binisbati lilisani al-arabi, kwa kuzingatia lugha ya Kiarabu, al-kalamu yanqasimu ila qismaini. Beti inayofuata ya mwisho hiyo, anaeleza kwamba maneno yamegawanyika sehemu mbili. Al-kalamu yanqasimu ila qismaini, maneno yamegawanyika sehemu mbili. Imma an yakuna khabariyan wa imma an yakuna inshaiyan. Maneno imma yawe khabariyan na imma an yawe ni inshaiyan. Maneno yakugawanya viwili tu, ndio beti ya mwisho anazungumzia, beti ya 10. Maneno imma yakuwa khabari, ne maneno imma yawe khabaria au khabari, na imma yawe ni inshai. Mazungumzo yetu yote ima itakuwa ni khabari na ima itakuwa inshai. Swali linakuja, ni nini maneno au ni ipi maana ya maneno khabaria? Khabar, al-khabar ndo nini? Ndo maneno ya namna gani hayo? Maneno inshai ndo maneno ya namna gani hayo? Swali la msingi. Jawabu, al-khabar, khabari ni maneno gani? Wanasema mahtamala as-sidqu wal-kadhibu lidhatihi. Mahtamala as-sidqu wal-kadhibu lidhatihi ni yale maneno ambayo yamebeba ukweli na uongo mwenyewe, ukweli na uongo wenyewe. Yani ni maneno ambayo yamebeba ukweli na uongo lidhati, kwa dhati yake. Hii ndio al-khabar, ndio maneno khabariyan. Inshaiyan, maneno inshaiyan ndo yapi? Ma la yahtamilu as-sidqu wal-kadhibu lidhatihi, ni yale maneno ambayo hayabebi uongo na ukweli kwa dhati yake. Ma la yahtamilu as-sidqu wal-kadhibu lidhatihi, ni yale ambayo hayabebi ukweli na uongo kwa dhati yake, ndio inshai.